Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Karibu sana katika makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ambapo leo mada yetu inahusu vijana na rasilimali, na swali la msingi linasema, kijana unatumiaje rasilimali inayokuzunguka?
Sasa hivi mimi nimesoma, labda nimesoma taaluma ya ustawi wa jamii. Leo hii niende kufanya shughuli za uvuvi wapi na wapi?
Huo ni mtazamo wa vijana walio wengi, wakiwemo wasomi, ingawa wapo ambao wanaamini kutumia vyema rasilimali zinazowazunguka vijana ni njia mbadala ya kuwajenga kiuchumi.
Sisi vijana wengi yani tunatamani kila mtu aingie ofisini, lakini tuna uwezo wa kutumia ile elimu yetu ambayo tunaipata darasani tukaitumia katika rasilimali zetu Tanzania hapa na ikatukwamua kuliko hata yule mtu aliyeajiriwa ofisini.
Sawa, rasilimali tunasema zipo, lakini sasa tunazifikiaje hizo rasilimali?
Tofauti hizi za kifikra miongoni mwa vijana ndizo zinazofanya Haba na Haba kuleta hoja kujadili namna vijana wanavyotumia rasilimali zinazowazunguka na wajibu wao katika kuimarisha matumizi ya rasilimali hizo kwa manufaa yao na taifa kwa ujumla.
Na kujadili hili studioni hapa tunao vijana wenyewe, yuko hapa Basil Com, Caroline Daftari, lakini pia tunaye Peter Masika, ni mkurugenzi wa taasisi ya Tayoa ambayo inakusanya vijana na kusaidia kuwajengea fikra mbalimbali. Lakini pia tunaye John Marwa, yeye ni mratibu wa taasisi ya watetezi wa rasilimali wasio na mipaka Warami. Karibuni sana.
Asante sana.
Mimi ni Yusuf Mazim na niko hapa na Halima Kasim. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala ni Haba na Haba inayojikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Takwimu zinaonyesha idadi ya vijana nchini Tanzania ni zaidi ya asilimia 60 na ndiyo nguvu kazi muhimu kwa maendeleo ya taifa. Na kila mwaka vijana zaidi ya 1,200,000 wanahitimu masomo, lakini wanaoajiriwa ajira za uhakika ni takriban vijana 200,000 pekee.
Na kuna hoja hapa kuwa idadi hii ya vijana ikitumia vyema rasilimali ambazo zinawazunguka huenda nchi ikasogea mbele kiuchumi na watu wake wakiwemo vijana wenyewe kukuza pia uchumi wao.
Lakini maswali yanaibuka, kundi hili la vijana linatumiaje rasilimali zinazotajwa? Kwa nini msukumo ni mdogo? Na je, kuna njia ya kufanya ili vijana kupenda kusukumwa kutumia kwa faida rasilimali hizo?
Kabla ya kuanza kutafuta majibu ya maswali haya kupitia hoja ya wiki hii, ni vyema tukamsaidia msikilizaji kwa mifano halisi kufahamu rasilimali ambazo zinamzunguka na ambazo tunazilenga kwa muktadha wa makala hii ni zipi. John Marwa, tusaidie, wewe ni mratibu wa mtandao wa watetezi wa rasilimali wasio na mipaka. Unafahamu pengine kwa maana fupi kidogo tu rasilimali hizi ni zipi ambazo tunazungumzia hapa?
Kwanza kabisa tu neno lenyewe rasilimali. Kwa tafasiri isiyo rasmi, neno rasilimali ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kumfanya mtu apige hatua, afanye mabadiliko chanya katika jamii. Tunayo rasilimali gesi ambayo ndo imegunduliwa muda sio mrefu, tuna rasilimali ziwa, tuna rasilimali ya ardhi, tuna milima, tuna mito. Kwa haraka haraka tunaweza kusema.
Baada ya kupata tafsiri hiyo, makala hii pamoja na kugusa kidogo rasilimali zingine kama bahari, maziwa na mito, itajielekeza zaidi kwenye rasilimali kuu, yaani ardhi, ambayo kila kijana anakanyaga kila kukicha.
Tofauti na madini, gesi asilia na nyinginezo ambazo zinahitaji utaratibu zaidi wa kuzifikia kabla ya kuzitumia kwa kuanza, vijana wenyewe wanawaza kutumia ardhi kama mtaji wa maisha au wanafikiri zaidi kuajiriwa? Hii ni swali ambalo tumekuwa tukijiuliza kama Haba na Haba. Mwenzetu Humphrey Mgonja amefanya majadiliano na vijana wahitimu wa vyuo mbalimbali nchini kuhusu swali hili na hoja nzima ya wiki hii.
Licha ya uwepo wa rasilimali nyingi nchini Tanzania, lakini vijana wengi wamekuwa na mitazamo ya kuajiriwa. Hapa nipo na vijana, tunaweza kusema ni vijana wasaka ajira, ambapo baada ya kumaliza vyuo vyao Wamekusanyika eneo hili kutafuta kwa namna gani wanaweza wakazipata hizi ajira. Nipo na Silverius Ngaiza, Flora Rafael, Alex Daniel pamoja na Efrasia Shamba, ambapo tukiwa tunaliangalia swala hili. Alex Daniel, kwa nini kuajiriwa na si kujiajiri?
Kwa sababu mimi kama kijana sijapewa elimu ambayo itanifanya mimi niweze kuzitambua fursa mbalimbali ambazo zinazunguka katika jamii yangu.
Silverius, rasilimali ambazo zipo, ardhi, anga, maji yapo, kwa nini wote tunakimbilia katika ajira na si kujiajiri?
Sisi vijana wengi yani tunatamani kila mtu aingie ofisini, lakini tuna uwezo wa kutumia ile elimu yetu ambayo tunaipata darasani tukaitumia katika rasilimali zetu Tanzania hapa na ikatukwamua kuliko hata yule mtu aliyeajiriwa ofisini.
Sawa, rasilimali tunasema zipo, lakini sasa tunazifikiaje hizo rasilimali? Hiyo sasa ndo changamoto iliyopo.
Flora, ulishawahi kufikiria kuzitumia rasilimali zilizopo kujiajiri wewe mwenyewe na si kuajiriwa?
Nilishafikiria kuzitumia, lakini pia nikagundua kwamba fikra yangu ina changamoto. Kwanza serikali yenyewe ni changamoto kwa sababu inakuwa ina bureaucracy ndefu sana ambao ya urasimu.
Urasimu.
Kwa mfano kwamba ni kijana unataka kuanzisha kitu fulani, kuna hatua process ndefu mno.
Unakubaliana naye Alex kwamba michakato ndo inakuwa ni shida?
Kwa namna moja ama nyingine mimi namuunga mkono, lakini namuunga mkono nikiegamia katika swala zima la mtaji. Mimi kama msomi leo hii nikifikiria kwamba sasa hivi mimi nimesoma, labda nimesoma taaluma ya ustawi wa jamii, leo hii niende kufanya shughuli za uvuvi wapi na wapi?
Silverian, elimu yako huwezi kuitumia hivyo.
Ukiwa unataka kufanikiwa, ukileta ule umimi, utaonekanaje katika jamii? Au mimi wasomi wenzangu niliosoma nao watanionaje? Huwezi kufanikiwa.
Sasa nitarejea kwa Alex, lakini nije kwa Flora. Inaonekana Silverian pamoja na Flora wakivutana sana, wakiwa wanang'ang'ania kutumia rasilimali, lakini kuonekana wanafia taaluma. Wewe unasemaje?
Niseme tu kwamba hii kutumia rasilimali pia nayo ni system, mfumo wa nchi yetu ulivyo. Kwa mfano mimi naweza nikawa kijana nimeamua kujikita kwenye kilimo, labda nalima mpunga, nalima mahindi, nalima nini, soko liko wapi?
Tumesikia fikra na mitazamo ya vijana hawa wasomi. Wengi wanaonyesha kutofikiria kutumia rasilimali kama ardhi au bahari ama maziwa na mito kujiendeleza kiuchumi. Badala yake wanafikiria kuajiriwa zaidi.
Unafikiri Peter, hii ni kwa nini wanafikiri hivi vijana?
Kwa kweli hili swala sio kwamba linaanza tu kwa vijana. Katika bara letu lote la Afrika ni bara peke yake duniani ambalo lina ukubwa mkubwa, lakini lina rasilimali nyingi sana. Na sisi Afrika hatujaweza kutumia rasilimali hizo kwa ajili ya manufaa yetu. Kwa hivyo inatokana vile vile na mfumo wa elimu ambao tulionao, ambao mfumo unaandaa watu kuajiriwa, sio kwamba unaandaa watu kutumia rasilimali walizonazo.
Ili kuwa na uwezo wa kutumia rasilimali inayokuzunguka, kwa mfano ardhi, unahitaji pengine kuimiliki ama kuikodi. Hilo limekuwa kikwazo kwa vijana wengi nchini Tanzania, kama anavyobainisha mwandishi wetu Seifu Upupu kutoka Kagera, akileta mfano wa vijana wa huko Kagera.
Ni katika kijiwe cha pikipiki mkabala na stendi ya mabasi mjini Ngara, na kutana na vijana wanaeleza ugumu wanaokutana nao katika umiliki wa ardhi kama miongoni mwa rasilimali zinazowazunguka. Mambo vipi kwanza?
Salama. Mimi kwa jina la Dickson Julius. Kumiliki hizi hapana, haiwezekani. Vijana wangu sisi hatuna pesa. Tungekuwa na pesa tungemiliki ardhi zile. Kama sisi, lakini ndio hivyo, maisha magumu.
Mimi kwa jina naitwa Castori Pascali. Wanatuuzia hela kubwa, alafu wale wageni ambao ni wana hela ndio wanakuja kuhonga ili sisi tusipate ardhi.
Baada ya kuzungumza na vijana hawa, nasafiri kwa pikipiki hadi kijiji cha Kabalenzi kuzungumza na kijana Wilson Dan Nathanaeli anayetumia ardhi ya urithi kwa kupanda miti ya mbao na matunda.
Kuna miti nimepanda cypress, kuna miti nimepanda mihumle, parachichi, lakini ningetamani nipanue wigo wa kuzalisha parachichi zaidi ya eka 5, kwa sababu kitaalamu mche mmoja wa parachichi unatoa gunia 5 na gunia moja ni 30,000. Kwa hiyo ukivuna mti mmoja ni sawasawa na 150,000. Kwa hiyo ningepata eneo kubwa, ningekuwa mfano bora kwa vijana wa wilaya ya Ngara ambao wangezalisha zaidi na sisi tukajiinua kiuchumi.
Changamoto hizi zimekuwa zikiwakatisha tamaa vijana walio wengi na wengine kujihusisha na mambo yasiyo ya uzalishaji.
Kwa vijana sasa hivi kumiliki ardhi upande wa huku mpakani kwetu itakuwa ngumu, kutokana na wenye kumiliki ni watu kwanza wenye hela zao ambazo sisi vijana hatuna. Rasilimali zinazotuzunguka ni faida ya sote na sisi, kwa hiyo lazima na sisi tuzimiliki. Kwa hiyo lazima tukate tamaa na hatuwezi kumiliki kutokana na mfumo wenyewe ulivyo.
Ni taarifa ya mwenzetu Sefu Upupu.
Labda turejee hapa studio kwa Marwa, tuanze kwako. Tumesikiliza hawa vijana, mambo yao makubwa kabisa ni namna ambavyo wanashindwa kumiliki rasilimali hizi. Sasa kama unashindwa kuzimiliki ambazo zinakuzunguka ikiwemo ardhi, unaweza kuitumia ipasavyo?
Kwanza mimi siamini kwamba vijana tunashindwa kutumia rasilimali ardhi kwa sababu tunashindwa kumiliki rasilimali ardhi. Kama unashindwa kumiliki rasilimali ardhi, no, kuna mbadala. Unaweza kulima kwa kukodisha shamba.
Hata kukodi pia kunahitaji pesa wakati mwingine.
Walioko kijijini wana nafasi kubwa kwa sababu wanao mashamba ya familia yapo.
Lakini uwekezaji, je, unahitaji pesa, dawa, mbegu na kadhalika.
Hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Gharama za kuzalisha ndio kuna changamoto, lakini ukisema swala la kumiliki rasilimali ardhi ndio inayoleta shida au ndio inasababisha
Hiyo tunao vijana wenyewe hapa. Caroline,
Mimi nafikiria kwamba changamoto kubwa iliyoko vijijini ni kwamba vijana hawajihusishi na ile mikutano ambayo inapangwaga na vijiji, na wanaotoa maeneo sio viongozi tu, kama wao wenyewe watakuwa wanajishughulisha, wanaingia kwenye hiyo mikutano, ina maana watachangia ile kusema kwamba ardhi ibaki kwao na isiende kwa watu ambao wanagaiwa.
nikuulize swali, unamiliki ardhi sehemu yote Tanzania?
Ndio. Unajua kama kwenye familia mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo inawezekana nikisema kwamba namiliki labda mume ndo alifanya hizo.
Anamiliki mume sio? Basil, wewe unamiliki ardhi
Yes, namiliki ardhi kama heka 80 na kuendelea mbele.
kiasi gani?
Kumiliki ardhi na mtu kuitumia ni vitu viwili tofauti. Na Tanzania tumebarikiwa kwamba tuna eneo kubwa sana la mraba ambalo lipo halifanyiwi kazi. Tukirudi kwa vijana wa vijijini, mimi nasema kwamba tatizo linakuja kwamba hawajaamua kuwa na mawazo chanya ya kuzalisha kupitia ardhi. Na tunaona mashamba mengi ya vijijini, sisi vijana wa mjini ndio tunatoka tunaenda tunayatumia. Sio lazima uwe na pesa. Nitakupa mfano mdogo sana. Mimi mara ya kwanza naenda kulima sehemu moja inaitwa Kilosa, sikuwa na pesa. Ni swala la vijana tu kumwambia mwenyekiti kwamba tunataka tulime mfano mboga mboga.
Na ni rahisi kiasi hicho?
Ni rahisi sana tu. Ndio maana nilikuwa nataka mfano hai, sema kwa sababu muda ni mdogo inakuwa ni ngumu.
Kwa nini inashindikana sasa kama ni rahisi?
Ndio hiyo nasema kwamba mawazo chanya. Kwa mfano, mimi nitakupa njia ambayo nilitumia kwa haraka haraka tu. Nilikuwa sina pesa. Kwa hiyo nilivyopata lile shamba, kwanza kabla hata kulipa, nilimwambia baba, mimi nataka nifanye kilimo. Na katika kilimo hiki mimi nitakata hii miti, katika kukata nitawalipa vijana pesa. Kwa hiyo nitaingiza pesa hapa kijijini. Kwa hiyo ile kukata ile miti, wazo langu mimi ni ili nichome mkaa, niuze ule mkaa, nipate pesa ya kulima. Kwa hiyo nimetumia mti ambao nimeukuta, nimeukata, nimechoma mkaa, nimemlipa aliyekata na nimepata pesa ya kulima. Kwa hiyo mtaji tunao, ni kwamba hatujaamua kufungua mawazo yetu yakawa chanya.
Hii ni kusema kwamba Karo, kwa namna moja ama nyingine vijana wanaweza wasiwe wanajitambua. Hii ni kusema hivyo.
Yeah, unaweza ukasema hivyo.
Pamoja na vikwazo hivyo vilivyotajwa, kuna baadhi ya vijana wameendelea kutumia ipasavyo rasilimali zinazowazunguka na kuwanufaisha.
Kilomita zaidi ya 180 kutoka Dar es Salaam mpaka kufika kijiji cha Mkongo, wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, ilipo kambi ya vijana ya kilimo na maarifa Rubada. Kambi hiyo iliyo chini ya ushirika wa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro SUGECO inakutanisha vijana kutoka sehemu mbalimbali na kulima kisasa. Wanajifunza pia mbinu za kilimo cha kibiashara, ambapo mwandishi wetu Humphrey Mgonja alikuwa huko kambini.
Vijana hawa pengine wangelikuwa mjini kama vile Dar es Salaam, Zanzibar na maeneo mengineyo, wangekuwa kijiweni hivi sasa na kupiga soga. Na si jambo la kawaida sana kuwaona vijana kama naowaona wenye umri wa miaka 17 mpaka 30 hivi wakiwa wamekusanyika katika shamba hili. Na mimi najiuliza kunani? Nasogea kidogo kuongea na moja vijana ambao wako hapa.
Naitwa Zaituni Maabadi Kombo, natokea Zanzibar. Ndio nimekuja shambani kwa sababu nimekuja kujifunza zaidi na zaidi.
Kwa sasa mnaendelea nacho nini hapa sasa?
Sasa hivi tunaendelea na kupandikiza hii mipilipili hoho ambayo imetoka kwenye kitalu, ishakuwa na siku 28, inahitaji kupandikizwa ili sikue pale ikawa ikikaa kwenye kitalu inakosa kwanza kile chakula cha kitalu ni kidogo.
Joseph Leafuila ni kiongozi wa vijana hawa. Ananiambia wanaishi kama kambi.
Tuingie kwenye mabweni tuone huduma ya chakula. Kuna wapishi ambao wameandaliwa maalum kwa kuwapikia wanafunzi kwa milo yote mitatu. Wao kazi yao kubwa wakiamka asubuhi ni kuingia shambani, wanaanza mafunzo moja kwa moja. Napofika saa 4 chai inakuwa imeshaandaliwa. Hizi mbele yetu tunazoziona ni nyumba ambazo wanaishi. Hii hapa ni nyumba ambayo wanaishi wakina dada. Tunaweza tukaingia.
Vijana hawa huamka kila alfajiri na kuhudumia shamba hili lenye ukubwa kama viwanja 8 hivi vya mpira, na wananiambia kuwepo hapa kumewanufaisha sana.
Ni kuja kubadilika, tutoke katika kile kilimo ambacho tulikuwa tukilima zamani na sasa ionekane kwamba kilimo kama biashara maalum.
Taaluma zangu nilonazo na huku ziloboreshwa zaidi za kisasa, na mimi nitapata ile fursa kuzijua na kwenda kuzitumia ili niongeze tija katika mazao yangu.
Siri ya mafanikio ya vijana hawa ni elimu wanayoipata kutoka kwa Joseph Masimba ambaye anatoka katika ushirika wa wahitimu wa chuo kikuu SUA, yani SUGECO.
Ya, darasa lilikuwa linaendelea. Jana juzi walikuwa wanafundishwa teknolojia ya drip, namna ya kufunga drip, wakawa wamemaliza. Sasa leo walitakiwa wakapande miche. Tunaambiana nadharia namna gani miche yako utapanda sawasawa. Tukishaelewana sasa tunapeana taratibu, utakapokwenda hatua ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii.
Caroline, kwenye taarifa hii unadhani nini umejifunza?
Kwenye taarifa hiyo nimegundua kwamba kuna hawakukata tamaa na hawakutaka wepesi, lakini unaona hapo ina involve kwamba mtu ametoka Zanzibar amekubali kwenda kuhamia kwenye kambi na kupata hayo mafunzo ambayo yanamchukua muda, na sio kwamba yani ni kitu cha siku moja au siku ngapi, na maana mpaka yale mazao yakue, kwa sababu ni amepewa hicho kitalu. Kwa hiyo ile kuvumilia, kukubali kupata shida ili, lakini anajua kabisa kwamba mwishoni anakuja kupata matunda ambayo ni bora.
Sasa kama ndivyo, Caroline, kwa nini hamjikusanyi kama vijana wa Tanzania kuweza kutumia rasilimali ardhi ambayo inawazunguka aidha kulima ama kwa shughuli nyingine?
Ndio hiyo niliyosema kwamba kila kijana anatafuta urahisi, lakini hajui kwamba inabidi kujitoa na kuumia ili uweze kupata mwisho wa siku uweze kupata faida.
Basil, umetaka kusema kitu kwenye hilo?
Nasema kwamba tatizo jamii nayo ni shida. Tuna makuzi yetu yanatuambia kwamba ukishaenda shule ukimaliza, kwanza ili wazazi wako wafurahi au jamii, lazima uajiriwe. Sawa. Kwa hiyo unavyokuwa umemaliza kusoma alafu hujaajiriwa, unaonekana kama vile ni mkosefu.
Hujafanya vizuri.
Hujafanya vizuri. Wewe ni mkosefu, wewe loser, unaelewa? Sasa nimesema hivi kwa sababu ya mfano hai. Mimi nilikuwa nimeajiriwa miaka 12, nimefanya kazi miaka 12. Nikaamua kukimbia, kuona sasa hii inatosha. Ngoja na mimi nijaribu upande wa pili. Si kwamba nilikuwa nakosa, hapana. Nilikuwa napata, lakini nikaona nitapata zaidi. Sasa hayo ndio mawazo chanya ambayo nazungumza. Na swali ambalo alimuuliza Caroline akamwambia kwa nini hawajikusanyi? Vijana hawana motisha. Mimi nilijaribu sana sana, natoa mifano hai kabisa, kuambia vijana hebu tujikusanye, ingawa tunafanya kazi, tujikusanye, mmoja wetu aache kazi, yeye asimamie. Watu wanaogopa.
Nini kinashindikana, Peter, kwa wengine kufanya hivyo?
Kwa kweli kilimo kinahitaji uwekezaji. Watu wanahifadhi mbegu miaka 40, miaka 50. Hizi teknolojia zimekuwepo muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwenye ule mfumo wetu wa elimu kuna mtu alichomoa peji fulani, karatasi fulani hivi, pale sehemu ya kujitegemea zile peji zile hazipo. Ndio sababu unakuta tatizo linadumu pale pale.
Nije kwako. Unafikiri kwamba changamoto ya kutambua fursa ambazo ziko kwenye rasilimali zetu iko wazi, au unafikiri kwamba kuna tatizo lingine?
Hilo swala la kujitambua au utambuzi wa fursa ni changamoto ambayo iko wazi kabisa. Na sababu nyingine hapa, kukosa taarifa. Kwa mfano mimi hapa leo nimekuja hapa nimepata taarifa kwamba kuna watu wanaweza kujitengeneza katika vikundi, watu 40, mkaenda mkafanya jambo. Sasa nikitoka hapa inategemea sasa akili yangu mimi ijitambue kwamba kama nimepata mfano kutoka BBC kwamba kuna watu 40 walishafanya hivi, kwa nini mimi nisitafute vijana wenzangu 10, sisi tuanze na eka 10 au eka 5?
Kwa kipindi kimekusaidia leo Kimekusaidia sana.
sana sana. Sana sana.
Na vipi juu ya masoko sasa? Unaweza ukalima ukawekeza, lakini masoko ikawa ni tatizo.
Tunarudi pale pale, umaskini Tunajitakia wenyewe. Hakuna kitu au hakuna jambo la kiuchumi ambalo kijana unaweza kulifanya kwa uweledi wako ushindwe kupata mafanikio.
Msikilizaji, tunakukumbusha kuwa leo tunazungumzia kuhusu rasilimali na vijana, na tunao wageni hapa studio kutoka maeneo mbalimbali wakiwemo vijana wenyewe. Tunajadili pamoja. Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki kupitia 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tumekuuliza, kama kijana unatumiaje rasilimali inayokuzunguka?
Halima, serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali kuhamasisha vijana kuchangamkia fursa ambazo zinatokana na matumizi ya rasilimali mbalimbali ikiwemo ardhi. Na huyu hapa naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Kwanza kabisa nikiri kwamba moja kati ya mikakati ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kila halmashauri nchi nzima na kila mamlaka za mkoa zinasimamia utengaji wa maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo na shughuli nyingine za kibiashara kwa ajili ya vijana. Tumeendelea kutoa msisitizo huu kwa mamlaka hizo, na tayari mpaka sasa tunavyozungumza ekari karibuni 16,000 zimeshatengwa nchi nzima kwa ajili ya shughuli hizi za vijana. Kwa hatua ya kwanza ambayo tulisema tuanze nayo ni kuhakikisha kwanza tunasimamia katika utengaji wa maeneo, na baadaye sasa mamlaka husika zianze kutengeneza mazingira ya kuweza kuwezesha vijana sasa kuanza kufanya shughuli za kilimo na shughuli zingine za ujasiriamali. Na niseme tu hakuna jambo kubwa ambalo linaweza likatuinua haraka sisi kama vijana na wenye maono, wenye ndoto na wenye nia mbalimbali kama jambo ambalo litakuwa ni kupitia ardhi. Tunaamini kabisa kupitia ardhi tuna uwezo wa kufanya kilimo, tuna uwezo wa kufanya ufugaji, tuna uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Kwa mimi nitoe wito tu kwa vijana wote nchi nzima ambao wananisikiliza kuendelea kuutumia muda wao ipasavyo kuhakikisha kwamba wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Serikali itakuwepo kwa ajili ya kusaidia kuona wanafikia malengo yao. Sisi sote kwa pamoja tukiunganisha nguvu zetu itakuwa ni sehemu ya kusaidia ya kumfanya kijana huyu wa Kitanzania aweze kufikia malengo.
Ni Anthony Mavunde, naibu waziri wa kazi, vijana na ajira. Lakini katika mitandao yetu ya kijamii huko tumekuuliza, kama kijana unatumiaje rasilimali inayokuzunguka? Sara Mkongwa anatupitisha huko.
Nafurahi sana kukaribishwa studio. Naanza na ujumbe uliotuma kupitia Facebook. Naanza naye Ramadhani Hamza wa Kagera. Mimi kama kijana natumia rasilimali inayonizunguka kuendeleza uchumi wangu na maisha yangu kwa ujumla. David Seshenga Muheza, Tanga. Ni kweli hizi rasilimali zinaweza kuwepo, lakini nafasi ya kuitumia isiwepo kutokana na unyeti wa rasilimali yenyewe. Mbaga Chazi wa Geita, rasilimali vijana walio wengi hawatumii ipasavyo kwa sababu elimu kwao haitoshi. Pius Dankala wa Dodoma, wa Tanzania tumebaki vibarua. Na ujumbe uliotuma kupitia 0785236938. Philibert Jonathan wa Mreba, rasilimali inayonizunguka ni ardhi. Nalima mazao mbalimbali yanayokomaa kwa muda mfupi na ya muda mrefu kwa ajili ya chakula na mengine ya biashara ili nipate fedha za mahitaji ya familia yangu.
Ni ujumbe wako msikilizaji uliosomwa na Sara Mkongwa. Asante kwa kusikiliza Haba na Haba ya leo. Tunawashukuru pia wageni wetu kwa kufika studio kujadili hoja yetu ya wiki hii kuhusu vijana na rasilimali. Tulikuwa na vijana wawili kutoka nchini Tanzania. Tulikuwa naye Basil Com, lakini tulikuwa na Caroline Daftari. Karibuni sana kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Tulikuwa tunaye Peter Masika, mkurugenzi wa Tayoa, taasisi inayokusanya vijana na kusaidia kuwajengea fikra mbalimbali. Lakini tulikuwa tunaye Bwana John Marwa, mratibu wa taasisi ya watetezi wa rasilimali wasio na mipaka Warami. Karibu sana.
Asante.
Tumehitimisha makala ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa na mwenzangu Yusuf Mazimu, mimi ni Halima Kasim. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi